Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
But tukitoka hapo, of course, kaa kuna story moja imekuwa ikinibamba sana, ni kuna raya fulani, I think inajitanga ni Nathan, I think hiyo ndio jina yake, but wacha nicheki vile inajiita. Kwa nini kwa Instagram anajiita Naf 2490. So Naf 2490 jo alibaki amepost video, so ana challenge boy mwingine anaitwa Majembe to a boxing match. So since ana nini, alafu unajua Naf ni msee amegrow up around akina Robo, so wacha tucheki jo Naf.
Halo, halo, halo. Weka mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe. Ni mbaya. Ninakuzima Majembe wewe.
Mi nakuzima Majembe wewe. Hiyo jo Majembe ina sound kama kende wewe. So ira yeye nadai kufight na Majembe, si ndio? Shida ni ira jo mnaiangalia jo inanikalia ni kama iko na veins kila pahali jo, like iko ni kama imezeeka na pia iko young at the same time. Sijui kaa ina make sense kwenyu? Like umse nikimwangalia, ukiniuliza age yake siwezi jua age yake, kwa sura inakaa unajua like nakani amepitia thug rock haijuani, unajua ile anaenda makne, I've seen what should not be seen.
Unajua, yeah, ni kama, yes, like kama like if life imekutandika was a person, ni yeye, because he looks disfigured, si ndio?
Yeah.
Kuna kuunga,
And also is ripped.
yeah.
Ila like unachiki ikifanya hivi unachiki veins zote, like hakuna yeye akienda kwa doctor.
Kuna kuunga na kustunya. Unajua unaweza tell mse amenusa chuma, like yeye amebuild muscles but on cheap diet, I would say. Yeah. So ni ile tunatoka tu na pia tu muscle tumetoka tu na hasira. Tuna pop out tu from any point, but ira haina ka kuna sura ingine ngumu sana.
Kuzana kama mzee na young at the same time. This is whatever's me, like sura yake inakaa imeisha, alafu sasa ukiangalia body unaona ni body ya
Huyu jamani, jamaa amekula shida. Tabu. Unajua kuna ile tabu unakula kwa mtaa, Alafu mfanyaga kazi ya kubeba vitu ngumu mzito mzito.
Yeah.
So huyu jamaa yuko 0% body fat. Amerip. Kulikuwa na jamaa WWE alikuwa anaitwa Scott Steiner, Big Papa Pump. Alikuwa akitokea hivi ameshona jamaa 0% ndio huyu.
Yeah, big papa pump.
Na mimi huyu jamaa mimi sina mambo na yeye brother. Umesema nitwaje?
Anaitwa Naf 2490.
Naf 2490 mimi na yeye hatuna mambo na wewe.
Hata mimi sina shida jo.
Mwafu nda na mambo na wewe.
Zi.
Mwafu nda na mambo na yeye. Na Mwafu amesema, Mwafu alikuwa anasemaje?
Zi jo.
Atu jamaa kimalizana na Majembe.
Yeah.
Akuje kwangu hata mimi Mwafu ndo ndamwambia mimi ndo mkulima. Nataka kulima. Mimi ndo tractor. Sivyo ndo ulikuwa unatuambia?
Asikia vile?
Sasa tena umeigeuza.
Sikia zile zitolewa. Naf jo.
Mwafu si umekukienda gym.
Cheki jo. Ila yeye unajua vile usemaga? Haitaki sura. Nataka mbavu jo. You guys just taki jo. Mi kikamtu hizi raya jo, mi tu ni podcaster tu naongea tu. Mi hata ukiniuliza Naf, mi nataka utengeneze pesa yote duniani.
Mi Mwafu, huyo jamaa ameongea juu ya ribs. Nikakumbuka jana nikirarua ribs fulani. Karibu naenda kwa kwenda ku question hizi ribs zilikuwa za binadamu juu huyu Naf Jones aka ana harvest ribs za watu mbaya nasikia.
Kila nasema nazivunja. Alafu kulikuwa na ingine hii sheng, ni ile sheng za kina Robo jo.
Unasema
Sikizeni hijo.
Halo, halo. Wewe nimekuambia wewe Majembe wewe, mbavu yako navunja wewe, na kuvunja mbavu. Take it to the court. Kama tulikatana na yeye tena nakudai, kwani wewe ni nyang'anya nini? Nilikwambia hizo wako za kubwa. Halo, halo.
Robo sa tuambie jo, nyang'anya ni nini?
Mwafu,
Kwani Robo kwa Ian, tikile Robo amedanganya na niko na die fight na ila haya. Kwani wewe ni nyang'anya ni?
Mimi nakwambia Mwafu ndo nyang'anya. Juu sasa unatugeuzia ni ulikuwa unajigambo kusema huyu jamaa kuwezi. Wewe ndo nyang'anya.
Si Robo.
Juu sasa hii mimi niliona
Robo anatafanya ni seti disclaimer. This is a comedy show. Ila haya jo, vile nakamekapitia jo inaweza nikujia jo. You guys enough. Mimi hata ukiniuliza wewe na Majembe nani atashinda, mimi nasema enough 2490.
Mimi nakwambia Mwafu ndo nyang'anya hapa, si ndio?
Hata nimejitetea jo. Mi ni nyang'anya. Kikamtu ira ya mi ni nyang'anya.
Wewe ni nyang'anya.
I don't want anything to do with this dude. Ira ya kile ishapitia.
Because nikiangalia sura yake nashindwa. Ukiniuliza age yake, me that's the scary thing juu yake. I can't tell his age. I don't know if he's young. I don't know if he's old. Because his face is old, but the rest of his body is super young. Najua. So like, what's going on here?
Unajua
Alafu umechekizo matizi anapiga jo. Zile tizi anapiga zile zo.
anapigiwa na kiliwa mawe kwa mgongo. But problem sasa itaguza tu backbone. Ndatajua kweli hakuna mawe na mfupa zinaandamana.
So nachekiona ongeaka.
But huyu jamaa ma veins ni mshipa, ni 0% body fat, ni brother, this guy is coming for you, Mwafu. Mimi
Hii
Kwenda huko.
ndaku advise CID training school iko hapa karibu.
fitness.
Wewe enda uchukue tu P3 mapema, enda ujaze. Ukiulizwa umeumia wapi, wewe sema tu ndaumia kila mahali. Ujazwe tu mapema ukae nayo. Ndakifika we pelekana karao tena.
Robo we ni nyang'anya
Yeah?
'Cause hiyo nini yake, hizo fitness yake inatoka from hard work, hata si
wewe.
Hard work, yeah.
gym.
Yes.
Na
Si naona kwa hata kuna vitu wanainua hapo mamitungi. Akapia
Mamitungi.
think mkokoteni. Ni ile fitness yenye ni hard earned.
Kazi ngumu.
Kazi ngumu.
Na Mwafu, unafikiri atawezana na Majembe ama?
Wacha tucheki vile Majembe. Majembe pia ni Majembe kitu moja na respect juu yake ni confidence yake jo. So Majembe alirespond. Hii ilikuwa Mpasho aliposti video. Acha tuwatch video muone. So angalia ni response.
Jembe wewe, mbavu yako navunja wewe, na kuvunja mbavu. Take it to the court. Kama tulikatana na yeye tena na kudai, kwani wewe ni nyang'anyani? Nilikwambia hizo wako za kubwa. Halo, halo, halo. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Ni mbaya. Ninakuzima Majembe wewe.
Ikikam tu story ya weka mawe, mlinotice vile mtu alikuwa nyuma alikuwa anacheka jo. Alikuwa ameisha mbaya jo. Anashindwa ni gani hizi jo. Weka mawe.
Mbaya. Ninakuzima Majembe wewe.
Bu, weka mawe. Bu, weka mawe. Bu, weka mawe. Bu, weka Halo, halo, halo. Majembe. We my friend. Sikiliza sikudanganye kwangu my friend. Oya, mimi nitakupasua. Eh? Unaweza weka mawe, hizo bangi mingi zinakudanganya usinilete my friend. Napendanga watu kama nyinyi sana. Watu kama nyinyi mimi hupenda sana, tena sana. Wewe moja nikikupata venye unaona umeunga hadi kwa uso, mimi nitakuoa. Watu kama nyinyi hupenda sana.
Umeunga hadi kwa uso.
Iraeli asema video na weka mawe.
Ati umeshona mpaka uso. Majembe anafaa fight na nani? Kuna sijui Somboxer, niliona ule Gashau amemtengenezea huyo Somboxer hiyo link wa fight. Sijui.
But hii raya ni raya inakuonyesha vile ma youth man wanakuwaga different na sisi. Si unajua tunaona ile raya jo, I don't want anything. Hii raya iko kama ingevuta.
Unajua watu wanafikiria, lakini ule jamaa sijui, unajua Valentine inakam na sitaki kumchomea picha. But hiyo sura kiasi, unajua hiyo sura jo, unajua kuna watu sema
Wasikia story ati umeunga mpaka sura.
na Majembe ndo.
Weka mawe.
So Mwafu najua uta support Majembe hii war.
Yeah?
Yeah.
It's an interesting video. Mi naweza taka kuiwatch. Like nilichekiwa sana sema ati I think Obinna aliofa ku get a venue wa fight walipwe. I'd be there, man. I'd want to watch this. This is an interesting fight.
So, supporting Majembe.
Yeah.
They know how to nini. Alafu najua saizi kitu ina happen ni hizi fights za content creators zimekuwa zikihappen. Najua. And people have been making money. Nachiki kama uboy anaitwa nani? Uboy wa Anthony Joshua huu vile ali. Yeah. So mi nataka kuwatch hii fight. Ama nyama nataka kuwatch?
Ama hiyo fight hiyo lazima tutaenda to watch.
Yeah, between a fighter and a boxer.
Hapa hapa sijui Ian to support because Mwafu ata support Majembe.
Yeah.
Juu anataka ule jamaa nyoshwe nda simkujie. Mimi na wewe support Majembe.
But that means the last time nilifight nilikuwa 14 years old.
How many hizo ni how many years ago?
Stay fight 32 years jo. Stay fight na mtu yote. Mi nimekuwa tu nikikeep it peaceful. Just I listen to reggae music and I keep it moving. Mi the only time nakuwaga thug ni nikisikiza hip hop. Nikishatoa tu hizo headphones hivyo na go back to default settings. Niko, Rasta man, na defender ya na naendelea hivyo ja.
Lakini Ian tusisahau
Nikiona tu any fist ni ya the revolution. Si hivi.
tusisahau amuongee huo boy mwingine mbaya.
Ni hivi. Cheki fist zangu, robo ni hivi.
Yeah. Yeah.
Si hivi.
Na ile ingine, ile ingine wagi
Hizi sasa sinaga story.
Pengine revolutionary.
Ile ingine uitagaje? Ile ingine revolution.
Ingine sinakuwaga hiyo weka mawe.
Ah ah.
Ah, ile ingine
Ile ingine ni revolutionary.
Oh.
ile ilifanya mamchwa zilikuwa zinakufuata huko kwa boni eh.
Wait, tulia.
Si wanasema
Ye kuwagi fist, hiyo inakuwaga na
Sisi
revolution,
space.
tunataka the top two eh.
revolution, ingine ni revolutionary.
Mwaf alisema atatake on uboy. Lakini sasa ameingia maji. So tunataka Mwaf atake on Obinna.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe unajua hii raya. Hii raya unajua sasa imeunga brain. Uko hapo unaiambia. Uko hapo unaiambia ati nataka vita na wewe, acha wewe.
Cause umse aende kufight.
Sitaki, I don't want anything.
Eh.
Unaenda ku ni kama attack ribs sijui nini.
Uenda ku eh.
Those are inflicting internal injuries.
Eh.
Yeah.
Yaani kumaliza huyo mse.
'Cause kitu moja, wacha tumalizie na hii ya nani, utanotice vile wana spar pia ni different.
Huh?
Wacha tucheki.
Sana. Wewe ndio cheza na kina Dimanga, Dimanga ndo rika yako. Mimi nayo usijaribu, my friend. Na if you are ready, kitaka kuja. Kuja juu niko na game na Somali Workshop kurepresent Kenya na hata naweza kuchukua kama sparring partner wangu na kuoa. Hizo mbavu unasema utavunja, ni mimi nitavunja. Wewe unajua kuvunja mbavu wapi? Unajua kuvunja mbavu wapi? Kuja nijaribu, ujue jembe hainanga huruma, my friend. Anako takuwa, my friend. Kuja. Kuja. Wewe utaona nani nare ati haya. Wewe my friend. Timbwa. Timbwa. Nulio wewe. Chunga.
Umecheki vile huyu msee mwingine akimove, unacheki ni kama yuko na some level of boxing nini.
Yes.
'Cause nani kuna time anaanza vizuri, alafu anaanza anaenda zile za, so inaweza kuwa interesting sana. But I think this is the most anticipated fight hapa Kenya.
Nakumbuka, yeah. Yes.
Majembe anakamezea kiasi, kuna unapiga jab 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 uppercut.
I don't think kuna
Unajua ama unapiga ka cross lens inaingiana kiasi.
'Cause unajua at no point itabidi uwekelewe mawe kwa mgongo during a boxing fight.
Ndio.
Uno ni violent eh.
Yeah.
Yeah.
Anakaa atakuwa anakuja kazi ile lori za kubeba changarau. Brrr. Majembe akiwa mjanja anamtoka ni right chini. Hiyo game ikisha kauntiwa ula Majembe akiwin, iya mi na wewe tunabeba Majembe kwa mabega. Huyo boy wa Mwafu lazima awin ndo Mwafu fight naye.
Yes.
Yeah.
Mimi hizo story za kufight mnajuaga tu. Mi am a peaceful man tu. Mi I'm not trying to fight anyone. You guys, the only thing I'm fighting ni poverty, you guys.
Me, I'm not. Yeah.
Yeah.
Ukiniamsha tu cheki. Cheki nimedoza. Niamsha saa 9 usiku like, "Mwaf, let's go fight poverty." Ndio like, oh shit, okay, let's go.
I'm ready, I'm ready.
Shida ni tuende nipate poverty is actually a dude.
Yeah.
Niko like, fuck that. Yeah.
Mile contact sport nafanyanga ni ngono tu.
Yeah. Ala?
Hiyo contact sport or something.
Yeah.
Hizi zingine even watching, I struggle kuwatch nini.
Yeah.
Hata boxing.
I make watch more watch.
Kwa like where are people, guys, kwa nini unataka kwenda kuumia? Hata hizi ma MMA. Back in the days, mtaani kwetu kulikuja a fake trainer wa taekwondo. Ilikuwa tu ni raya madre. By jioni ilikuwa spotted somewhere maybe aki abuse drugs and then analeta raya hapo. Si afunzi anything, nyinyi mnaenda kuvunjwa tu. Msi hakuwa na training yoyote ati taekwondo, alikuwa na kama anavaa maraya hapo.
Caning.
Yeah, nasikia woo, woo, woo.
Eh.
Anaambiwa kesho 5.
Raya zinatokea bado. Ah, watu wagajinga.
Vile walikam kumshtuka huyu mjamaa, I think alikuwa ameumiza mtaa fulani. Then kaka, unajua time kuishia kukaa like haukuwa na mafone, so huna time ya kushare ati huyu msee ni nani, mnamjua ni msee tu amekaa na fake papers.
Nani
Hakuna jamaa alikama akamshtuka jo. Kwa like hapa hata si kitu nyinyi mnaendanga kupigwa. Kuna raya hata ilikuwaga ishafunga nini jo, ilivunjangwa mkono.
Hakuna training.
Yeah, hiyo raya hata ilifanywa iko nini. Yeah. So hizi
Iko inaenda kutandikwa iko hizo ni raya za BDSM jo. Unajua hivyo? Ile like unapenda tu kuchapwa jo. 'Cause yeah. But so yeah, weka mawe, that will be like one of the biggest fights hapa Kenya ikihappen. Iko nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko nini.